Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Usishushe, waingishie, usishushe. Twende taratibu, kushoto, kulia, kushoto, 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 kushoto. Sema what you got, my nigga?
Inasemekana kwamba maadui wa Harmonize wanatoka upande wa pili. Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Wanatoka alikotokea ndio wanakotoka maadui ambao wanampiga vita Harmonize. Yeah.
Wakina Baba Levo
Wengi sana tu, na wengine wanajificha wako nyuma ya panzia. Yeah.
watafanikiwa kweli kumshusha Harmonize?
Hawataweza, yani hiyo ni maneno, tutabaki kuongea tu, lakini anazidi kupaa juu kwa juu. Yeah.
Siku zote jeshi huwa halishindwi. Yaani jeshi kazi yake ni kupambana, no retreat, no surrender. Yaani jeshi mbele kwa mbele. Anaweza na ameona kwamba anaweza kufanya peke yake, na ndio maana akaamua kujitoa WCB na kupambana akiwa yeye kama yeye na Konde Gang.
Sasa ukiangalia kwa haraka haraka mzee wangu, Harmonize amekuwa ni msanii pekee kutoka Tanzania ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Harmonize ana kitu gani cha ziada ambacho kinamfanya yeye Harmonize afanye vizuri kwenye game?
Aha, sawa, kutegemeana na juhudi zake, harakati zake, jinsi alivyojiweka na yeye mwenyewe anavyotaka atoke kimaisha, ndio maana unamkuta Konde Boy anafanya vizuri katika maeneo ya muziki. Kwa hiyo anajitahidi kutokana na akili yake aliyokuwa nayo au majukumu ambayo ameshajiwekea kwa bwana, mimi nataka niwe msanii wa aina hii au niwe msanii ambayo yani kila mtu anielewe, yani kidunia au nijulikane kidunia kwa mimi ni msanii ambaye naitwa Konde Boy.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana mzee wangu, Harmonize aliondoka pale kwa Diamond Platnumz na maneno yalikuwa mengi sana kwamba Harmonize atapotea kwa sababu ameondoka kwa Diamond Platnumz, lakini Harmonize hajapotea. Tunaona Harmonize anapiga show kali sana mpaka Marekani.
Aha, alikuwa ameshajizatiti kwa kujua kuwa anaondoka hapa, najua anaenda kufanya kitu gani mbele ya safari, kwa sababu unapoondoka sehemu ya aina yoyote anakuwa tayari umeshajiandaa, umejiandaa kwa kila kitu, umejiandaa kupambana na yale ambayo yatakukuta, umejiandaa na kukutana na yale ambayo atakuwa anaongea wanadamu, kwa sababu wanadamu wanaongea mambo mengi, na hata huyo aliyekategemea kuwa hawezi kufika eneo lile au kufika hatua ile, basi unajua yule alikuwa amepotea, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ana akili zake na anaelewa anachokifanya. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize kuondoka kwa Diamond Platnumz, kijana alijipanga huyu.
Alikuwa tayari kishajipanga na anajua anaelekea wapi na anaenda kufanya nini.
Sasa wengine walisema kwamba Harmonize alienda kuwaona wazee, kukanyaga nyungu, kuongeza mikoba ili kwamba asiporomoke kwenye game. Wewe unavyoona mzee wangu kwa haraka haraka ni kwamba Harmonize alienda kuwaona wazee, kukanyaga nyungu ili kwamba asiporomoke kwenye game kwa sababu ameondoka kwa Diamond.
Hapana, ni fikira mbaya za wanadamu, kwa sababu kila mwanadamu ana muono wake wa kimaisha na anaangalia nini anachokitegemea kifanye. Unaona? Kwa hiyo wao wanaongea kwa sababu wao hawezi kujua Harmonize alienda kule ni kwao. Hakuna mtu ambaye anasahau mila za kwao. Nani anasahau mila za kwao? Kwa hiyo kila mtu anafanya kile jambo kutokana na mila zake alikozaliwa. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize hajaona wazee ili wamng'alishe nyota
Hapana, hapana, hiyo ni mawazo ya wanadamu tu, lakini yeye hakufanya hivyo. Alienda kama nyumbani kwake na wale wazee kwa baada ya kumpenda ndio akamfanyia waliomfanyia, kwa sababu yale alifanya chumbani alifanya hadharani.
hadharani kabisa.
Basi hamna shida.
Mzee wangu, Harmonize amekuwa na maadui wengi sana. Unavyokuwa unaona Harmonize na maadui wengi sana. Maadui hawa wa Harmonize watamporomosha kweli Harmonize ama tu wanamtikisa tikisa hivi?
Hawataweza kumpromosha na atazidi kupanda juu na juu. Mimi namwambia hata mwenyewe Mondi akae vizuri kabisa kabisa, pange vile vile, asilete wadui, yaani afanye kazi na yeye anafanya kazi, ajipange.
Mondi ajipange kwa Harmonize. Diamond.
Yeah.
Kwa hiyo muda sio mrefu Diamond ataporomoshwa na Harmonize.
Bila shida, bila shida, kwa sababu kila kitu kinaonekana kwenye utendaji wa kazi, kwa sababu hata unapolima shamba inabidi utegemee kuwa ulime shamba eneo kubwa upate mavuno mengi. Kwa hiyo na yeye lazima awe na juhudi na kazi zake anazofanya ili afanikiwe. Yeah.
Sasa mzee wangu, sababu kubwa ya kumkubali Harmonize ni nini?
Namkubali kwanza ni ndugu yangu, namkubali kwanza tumekuwepo wote hapa maskani na ameondokea hapa na mpaka anafika huko, basi ni heri tu, kwa sababu ndio mipango ambayo Mungu kishamwezesha afikia hatua kama ile. Yeah.
Harmonize anavimba au havimbi?
Kuvimba kula vizuri ndio maana anavimba. Sasa anavimba bila kukula.
Wewe uli chochote cha maana utavimbaje bwana? Huwezi kuvimba bwana. Wewe unakula maharage kila siku, wenzio wanakula minyama ya kutofoa tofoa, wewe utavimba? Huwezi kuvimba.
Sababu anasema Harmonize anavimba sana, anajiita tembo jeshi.
Naam, ni haki kwa sababu anakula vizuri, maisha anapatia kama hivyo. Ana shida gani? Kama anataka nyama ya kuku anakula, akitaka nyama ya ng'ombe anakula, akitaka sijui sangara anakula. Sasa kwa nini asinenepe? Ni haki, mwache nenepe.
Simba ataweza kumla tembo? Simba ataweza kumla tembo?
Haiwezekani simba kuliwaje na tembo. Hata uko mapolini tu wewe mwenyewe tembo, simba huwezi kumsogelea tembo, ana wanyama kuwasogelea lakini sio tembo. Huwezi kuchukua mashine ya poli ukamlinganisha na yule, hata kama ni mbabe wa polini lakini hamwezi tembo. Yeah.
Wewe simba hawezi kumdondosha tembo.
Hawezi hata siku moja. Haitatokea hiyo.
Mzee wangu, tumeona Harmonize anakubalika sana na wasanii wa nje. Harmonize ana siri gani hapa?
Aha, siri yake ni siri ya mafanikio, ni kujiamini na kujua kwa bwana nataka nifanye kwamba nitunge muziki fulani ili wenzangu waliokuwa katika eneo fulani wajisikie katika hali fulani kutokana na muziki ambao mimi nakuwa nimeutunga. Wakiusikia masikioni wajisikie raha, wafurahi, wajue kama kweli Harmonize katoa mwimbo mzuri ambao unapendeza na kila mtu anafurahia.
Unatamani Harmonize afanye collab na wasanii wa nje?
Tena vibaya sana, kila msanii kuanzia Marekani huko, sijui Canada, sijui wapi huko, popote pale akafanye kazi, asiogope kwa sababu ni utafutaji. Mtafutaji achoki, popote unakwenda.
Alafu leo unasema Harmonize sio jeshi. Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Yule kifaru.
Jina jipya kabisa.
Yule sio tembo, yule kifaru.
Harmonize Kwenye game Harmonize, kwa mimi binafsi Harmonize ndo namba moja kwa
kwenye game. Namba moja. Harmonize.
Harmonize.
Jeshi.
Yule ndo mjeshi. Na ndio maana yule kwanza yule mtu anakwepa mishale mingi. Yaani katika msanii ambaye anakwepa mishale mingi Harmonize. Harmonize kuna jopo la watu ambao wanamfanyia njama kila siku adrop kwenye mziki wake, lakini bado amesimama imara na bado mziki wake unazidi kwenda mbele.
Kwa nini Harmonize na maadui wengi sana? Maadui wengi sana wa Harmonize wanatoka wapi?
Harmonize ana maadui wengi kwa sababu Harmonize yule ni Yuda. Yule kuna sehemu amesaliti.
Harmonize.
Ya. Kwa yule maadui wote wa Harmonize na wanatoka WCB. Ya. Yaani maadui wote wa Harmonize ni WCB.
Hakuna sehemu nyingine.
Hakuna sehemu nyingine yoyote. Kwa sababu pale kuna watu wa fiti. Nani Harmonize ingekuwa msanii wa kawaida tu, Harmonize sasa hivi ashapotea kwenye game. Lakini yule ana fan base kubwa, aliandaa mipango kabla hajafanya. So yani alianza kufikiria na kuandaa kwamba mimi nikitoka nafanya hichi hichi na hichi na kuwa imara, afu baadaye ndo akaamua kufanya yale maamuzi.
Yule jamaa alifanya biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Yeah, ndio kitu alichokifanya yule mzee. Na ndio maana mpaka sasa hivi wanasema hawezi kupiga show nje, sio hawezi kuitwa kwenye tuzo aina yoyote.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.